Niaje, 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 naitwa Wavoko, tuko ndani ya studio, viwanja vya studio za BIG Records. Leo tuko na issue moja tu ambayo imetufanya tukutanike mahali hapa na music partners wengi wakiwepo watu wa media VOT wako mahali hapa kama watu ambao wana host kipindi hiki. Pia tuna Black Ninjaah ambaye anawakilisha mkoa wa Dar es Salaam kwenye season hii ya pili ya mashindano ya BoomBap Club ndani ya Mwanza. Kikubwa ambacho kimetuweka hapa maproducers na watu wengine ambao wamekuja kushiriki contestants hii ya BoomBap Club Session 2. Kikubwa zaidi wanataka maproducers au mabeatmaker ambao wanaweza kaperform kutengeneza beats za BoomBap Club. BoomBap tunaaminia ni beats ambazo zinakuwa zina feelings ya jazz ndani yake, zina feelings ya rapping ndani yake. Kwa hiyo tunatafuta au washiriki ambao watakuwa wawakilishi kwa mkoa wa Mwanza. Kwa mkoa wa Mwanza anatakiwa mtu mmoja tu ambaye atawakilisha mkoa wa Mwanza kwenye kinyang'anyiro moja kwa moja kwenda jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa tuko na watu tofauti tofauti ambao wametembelea kwa siku ya leo. I got my man Black Ninjaah right here. Yeah, tuko na watu wengine ambao wamekuja mahali hapa, kuna maproducers wengine pia kwa VOT Media kwa support yao kubwa iliyotufanya mpaka tuweko mahali hapa. Kwa pamoja tunasema BoomBap
Club ndani ya Rock City Mwanza.
Kwa mara nyingine tena
BoomBap Club ndani ya Rock City Mwanza.
There you are.
Oi, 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 Black Ninjaah hapa toka BBC BoomBap Clinic Season 2, tupo ndani ya Mwanza na hapa ni Wavoko Records na wadau hapa ndo moja kati ya washikaji ambao watahusika katika competition yetu ya pili ya kumpata mshikaji mmoja ambaye atawakilisha BoomBap Club ndani ya Mwanza. Amani sana kwa Action Music Academy na pamoja na Hakuna Matata Entertainment na BoomBap Clinic, VOT Media. Amani sana. BoomBap Club ndani ya Rock City Mwanza. Oya, kwa majina naitwa Black Ninjaah toka DSM. Mimi ni producer wa hip hop. Kwa wadau ambao wanasikiliza mangoma ya kina Kimbishi, Songa, nini. Ya, ndo tupo hapo BBC BoomBap Clinic once again. Tumekuja na harakati ya BoomBap Club. Hii tunadili na udundishaji tu wa midundo ya rap. Kwa tunafanya competition ndogo hapa. Tunaangalia mshikaji mmoja tu ambaye atawakilisha Mwanza katika harakati za udundishaji. Sasa huyu atakutana na mshikaji kutoka Songea, kutoka Dodoma, Morogoro. Kwa atakutana pale Mbezi Beach, watabato na atapatikana mmoja tu ambaye sasa huyu atachukua MIDI keyboard, mic studio kama hii hapa, pamoja na udhamini wa masomo, yani short course ya certificate ya muziki. Tupo na mzee wetu hapa, mzee Papa ndani ya BoomBap Club. Huyu hapa.
Okay, mimi naitwa Papa Mukuru, mtu ya watu. Niko Mwanza, niko na vijana wangu hapa. Yeah, nashukuru sana Mungu amenifikisha salama kwa vijana wenzangu, vijana wangu hawa. Haleluya. Amen.
Tunasampua kihaleluya, au sio bwana? Twende kazi.
Wa samaki hakuijua gesi, walipikia kuni. Aliishi kwa mashaka kama ndege tunduni, hakulalia kitanda, alilala sakafuni. Kuoga na kufua hakutumia sabuni, aliona kawaida kwake kama tamaduni. Shuleni kwao walikuwa ni nadhifu, mwanafunzi bora, kila ticha alimsifu. Kutokana na dhiki, maisha duni, pia njaa, akaingia ufukweni kufanya uvuvi wa dagaa. Hakuweza kuwa na budi kupambana kizi njaa, mavazi alitoboka misili ya kichaa, alipambania tongo siku kucha bila taa. Tenda wema nenda zako, Mungu hamtupi anayehaso. Kilicho riziki huja na udhaifu wako. Mapema asubuhi fukara akajidamsha, akamshukuru Yawe kwa kidogo anachopata, akazamia majini na chombo kama kawaida. Kuna kitu akakiona kwa mbali, japo kwa shida, moyo ulimshtuka alichokiona mbele yake. Alikuta ndege kubwa imezama ziwani pale. Aliona watu wengi wakipiga kelele, wakiomba msaada watoe ndani mule. Nafsi kamchoma, nafsi kamuma, ghafla moyoni mwake kaingia roho wa huruma. Kajikuta anajitosa kwanza kupiga kasia, kufanya wokozi bila ya kutegemea, akasaidia maisha walo.
Ukiwa na sumbi basi funua usago, sio mkubwa na wanaye wala Mkubwa Fella, maneno ndani na hela siatikati machura. Midundo inapita kwenye biti za wavoko, komanda hivi ninatembeza mboko na ni kiboko mama na kiboko kiboko ya machoko roho kama soko mlevi ro mtoko kama chege lege lege tuko wima ingawa panapouma ni zuri mwana karudi kama kundi kama mondi anapumzika Zuchu ni kama biti vile na papasa puchu na papasa duchu na papasa kiduchu na papasa juu ya anga papasa mpaka Tanga ili tamba kama pinga siakipanga.
Ndio hivyo mwanangu.
Alikuwepo Bravo, sasa Bravo kwa sababu hayupo tumemcancel. Ashuke abaki. Hamna kitu. Wangapi wanasema ashuke?
Ni mikono, sio kuongea, mikono.
Haya, anaosema abaki. Bwana. Haya, babu shuka. Lakini na suti yako hiyo na drop man.
Asijua nini?
Haya. Abaki ashuke.
Mikono, Black Ninja, mikono.
Nimesikia sauti. Abaki, nyosheni mikono. Nyosheni mikono. Ashuke. Ashuke, nyosheni mikono. Haya mani shuka. Do. Sasa kwa hiyo amebaki huyu na Bravo. Nani ashuke kati ya huyu na Bravo? Huyu ashuke abaki.
Mimi nampigia kula Black.
Kwa hiyo huyu abaki ashuke. Nyosheni mikono kama msema abaki. Kwa hiyo huyu hapa atapiga biti lake la mwisho. Ndio atakuwa mshindi wetu ambaye huyu ataenda Dar kuwakilisha Mwanza katika harakati za kupiga mabiti. Na pia ndo kama akiwakilisha vyema basi atarudi na maiki pamoja na kinanda na certificate ya music production, yani elimu ya muziki, cheti cha muziki. Kwa hiyo piga biti lako kwa dakika zako unazohisi, lakini dakika 10.
Mchanaji atachana pale. Tupigie biti kali. Ndio biti la ubingwa yani, biti kali yani. Kazi kwako hapo. Kwa tumpe shangwe mwanetu kwanza.
Na mamba on air, on air. Yeah. Oh. Yeah. Oh. Yeah. Oh. Vila diba vila dili vila dila mian. Kama vile cocaine. Vila vile vila dili vila dili mian. Kama vile cocaine. Ninapita kwa mshipa, ninapita kama rapa, mimi sina cha kukupa hapa zaidi ya flow. Baza tafuta hela, acha makuzi bro. Oh. Na mwanga unawaka na mizuka inafuka inataka kumwagika na jui nchane nini ngoja nichane ichi. Hivi mnaujua utamu wa parachichi? Hivi mnaujua utamu ukiwa uchi na demu umeshamvua hata kama amevaa Gucci? Yeah. Yeah. Ah. Ah. Hawana hata tiza alafu wana yeah. Mic check, mic check, mic check, 1 2. Ngoja mdundo huu basi ni uchore tatu. Malapa wataki papa sao na mtaka gigi o naitaka zigi o naitaka ligi o imba mapambio ita na wenzio i moja moja na ina marudio washa radio radios bao bao ni mechi mechi kama timu hapa nimechana yani bila tu steam leo na wafunza kuimba kama vile tu mwalimu nimehitimu taaluma tuna panapo uma tunapiga kama zumbi, piga panapo uma. Nikisema piga, sema panapo uma, piga piga. Nikisema piga, sema panapo uma, piga piga. Nikisema black unasema ninja, black black. Oh, nikisema black unasema ninja, black ja black. Yeah. Nikisema wavo unasema ko, wavo wavo.
Oi oi. Oi oi.
Oh, nikisema wavo unasema ko, wavo wavo. Oh, nikisema wavo unasema ko.
Oya oya oya. Tutaliachia baadaye. Kwa hiyo wanangu, sisi tumemaliza na huyu ndo mshikaji ambaye atakuja kuwakilisha BoomBap Club ndani ya Dar, na muombe vyema yani kiharakati ili akawabato na wale washikaji wengine kutoka Songea, Dodoma, Morogoro. Kwa safari yake bado ndefu, ila ndo mwakilishi ambaye anaenda kuwakilisha huyu hapa. Tupigie makofi waletu. Pia tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tuna harakati za mvua, ila mmeendelea kuwa na sisi. Kwa hiyo tutachukua video ya pamoja hapa, hivyo hivyo tutajibana bana mapicha nini, na mshikaji atachana, tutashangilia, tutaenda kwa amani ya hip hop, au sio bwana? Oya, oya, oya. Kwa hiyo
Ah, okay. Ah, fresh. Ah, mimi sina cha kusema zaidi tu ya kusema shukrani kwa nafasi ambayo watu wa muziki wa hip hop waliamua kuileta katika mji wetu wa Mwanza. Labda pengine wanataka kuona vipaji zaidi vya utengenezaji wa muziki wa boom bap ama hip hop, kwa sababu Watu wengi saizi kama wamekimbia culture, kwa hiyo nafikiri naweza nikaanza kuwa mwanafamilia mpya wa muziki wa culture hip hop. Blessings.
Ya, kwa kweli mimi nafurahi sana kijana kuchukua nafasi hii, japo walikuwepo washiriki wengine ambao wamekuja wameonyesha mautundu hapa, lakini huyu hapa ameonekana kama anaweza unajua iko hivi, saa nyingine mnaweza mkawa mko sawa wote, lakini mwenzako akatumia spidi kidogo afu akapunguza spidi kidogo, ukashangaa ameenda. Kwa hiyo sasa bwana, all the blessing my man, tunamtakia kila la heri, akienda huko apate uzoefu wa kutosha ili chombo ailete Mwanza, au unasemaje? Yeah, sawa sawa.
Alright, mtazamaji wa VOT Media live kabisa kutoka pande za kwa Wavoko Records by the way, kitaa cha Nganza-Nyegezi hapa ndo harakati za hip hop hapa na pale, BoomBap Club ilikuwa inafanyika hapa kwa siku ya leo. Big shout out kwa mwanetu Black Ninja all the way from Dar es Salaam, anawakilisha pia BBC BoomBap Clinic pale, au vipi? Harakati zilikuwa nyingi, lakini kwenye moja na mbili mwanetu Clarason ameweza kuibuka kama mshindi. Bwana, unajisikiaje ndugu yangu?
Mimi najisikia fiti, si unajua hamna mtu ambaye hapendi kujisikia fiti anapokuwa amepatikana mshindi labda kwenye jambo fulani. Lakini hiyo haimaanishi kwamba nilikuwa best kuliko wote, yani kupitiliza. Ila ni vile tu kwamba timing ilikuwa nzuri labda kwa upande wangu, kwamba ni time ilikuwa muda tuliopewa mimi niliweza zaidi. Yeah.
Bana, umekuwa ukifanya hizi harakati za kutengeneza biti la BoomBap labda kwa muda gani mpaka hivi sasa?
Honestly kabisa mimi sikuwa mtengenezaji sana wa muziki ya BoomBap, japo walikuwa wakija baadhi ya wasanii ambao nafanya nao kazi, baadhi ya kazi za BoomBap, ila imetokea fursa na mimi saizi nafikiri kwamba kwa hivi karibuni sasa nitakuwa mwanafamilia kabisa wa BoomBap kuliko zamani. Yaani zamani sikuwa producer sana wa BoomBap.
Okay. Bana, umeambiwa umeshinda hapa leo na by the way baada ya kushinda hapo utaelekea Dar es Salaam kwa ajili ya competition na watu wengine kutoka pande zingine za Tanzania. Harakati kuanzia hivi sasa unazianza rasmi. Mipango ikoje sasa?
Mipango ni ile ile tu, kuhakikisha tu creativity inakuwa kubwa zaidi, kufanya mazoezi zaidi ili uweze kuwa na speed. Unaweza ukawa na talent lakini speed ikawa kwenye mashindano watu wanaangalia speed pia. Speed inaweza isishike kwenye ule muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo ni kuongeza mazoezi, kuongeza creativity pia na kuhakikisha kwamba naweza kutoa mziki ambao uko tofauti kidogo ili hata kama unaambiwa unashindana na mtu inakuwa fiti.
Kila la heri ndugu yangu. Bana, kwa ajili ya hip hop kwenye moja na mbili ndugu yetu Clarason ameibuka kama mshindi, au sio? Kwa pamoja tunampigia makofi na shangwe la vibe, au sio? 1 2 3, let's go.
Hapa fresh. Oi oi oi, bwana, amani sana kwa wadau wote kushirikiana nasi na kumfanikisha huyu mwanetu kuwa mshindi. Mimi nashukuru sana japo tumekutana na changamoto ya mvua nini, ila amani sana mwanangu. Upendo sana, upendo sana kwa mwanetu Clarason. Tumpigie tu makofi pia. Hii ndo hip hop, tunasema hii ndo hip hop. Hii ndo hip hop. Au sio? Hip hop leo na au sio bwana? Basi amani sana. Biti letu hilo.
Yes, wakati tunasikilizia biti tunaye Mateso bila chuki. By the way yupo pia Nzumbi MC piga panapo uma na Mamba Msalabani. Kwa muda ambao tutakuwa tunashangilia biti letu afu tunachana, au sio?
Yep.
Tunaanza na Nzumbi hapa.
Sema o ae. Sema o ae. Sema ya ya ya. Sema wa wa wa. Huku tumefika na mambo bado ni mengi. Tumeanza mwanzo paka tumempata mshindi. Si unajua tayari tushajipanga. Nilikuwa Nzumbi Maushapu na Black Ninja. Hapa tumejaa tumetulia na mnajua. Kulikuwa jua sasa kunanyesha mvua. Mshindi tumempata naenda kuwasumbua. Sio da paka Mwanjelwa atatusua. Cheki hii michano mwanangu tunakwambia. Na hapa ndo hivyo tuko juu tumetulia. Si unacheki mshindi hapa amesikilizia. Black Ninja pembeni naye umemsikia, ameshakuambia kwamba atawakilisha hii jiji la Mwanza, tayari yamekwisha. Hizi freestyle namwambia za uhakika, na ukienda da utoboe hapo zimekwisha.
Yeah, man. Yeah. Ukisema mateso unasema bila chuki. Mateso, mateso. Oh, nikisema mateso unasema bila chuki. Mateso, ki mateso, mateso bila chuki. Nilipotoka ni mbali sikumbuki. Na mimi nzi akiacha ujinga anakuwa nyuki.
Haina kiki wala haina snare. Wengi wameomba sana mamba kupotea, mamba on air ndo vile ninachana na mistari inapita. Leo nawakilisha na mvua imenyesha na bado tunatisha. Hii ndo hip hop. Pembeni yangu basi kwa Maushap anafuata Nzumbi, nisipotaja na isi nitapata zambi. Tumekusanya mashabiki utasema ni rambi rambi, katikati mshindi alivong'ala miwani utasema Mondi. Basi Black Ninja amevaa piga panapo uma, yani tena bila huruma. Yani chuma leo kimekutana chuma, yani cheche pembeni wa voko ninaanza kumtaja kwenye biti moko moko. Mi mwenyewe ni mateso bila chuki, ni asali ni mzinga haso za nyuki. Haya mateso bado na jasho, leo yatusulubu na tujui kesho. Kesho michosho, kesho vichekesho, tunachekesha kama movie la drama. Usawa wetu huu, usawa wa ngama, wanatupa mchuzi alafu wanakomba nyama. Piga hapa napo uma, Zumbi mwana Malundi Msukuma.
Sema oe.
Oh,
Sema oe.
oh, ya ya ya.
Sema ya ya ya. Sema wa wa wa.
Wa wa wa.
Sema piga panapouma.
Piga panapouma.
Sema piga panapouma.
Piga panapouma. Chap chap.
Noma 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 noma.
A chap chap. Chap chap yo. Yes, yes bana. Yeah, yes, yes.
Yo, yo.
Yeah.
Ah, okay. Yo. Ah, bila mwanga kibishi na ishi giza totoro na survive kila mbanga bila supu ya kongoro. Ah, kaza kichwa mini chafya kwenye goro Guns boy brain sina udwanz na makoro MC kinyesi na chombo zaidi ya sangara zito kigeka wepesi punch na geuza kafara fariki nyani ni kutazame usoni hii ni credit says kona hof kwenye poison bastola na opposite kila season kinywa kina moto huwezi compare na weapon chukua chako mapema usijisumbue nipo kakse wachafu kama ushuzi wa nguruwe.
Oh. Yes, yes, yes. Oh, I, oh, I, oh. Sema ya ya ya.
Ya ya ya.
Sema hip hop.
Hip hop.
Sema boom bap.
Boom bap.
Sema Maushapu.
Maushapu.
Black Ninja.
Black Ninja.
Sema VOT.
VOT.
Yes, VOT.
VOT.